Mwanamke mwenye nguvu ya maombi, mwanamke aliyeokoka ndio ana hekima. Akajitupa miguuni pa Daudi akamwambia, Bwana wangu, hatia yote na iwe juu yangu tu. Ungeweza? Ungeweza? Umesikia mume wako wa nani amefukuzwa kazi kisa ameiba, na ila hujala hata shilingi 10. Utaweza kufuata kule ukamwambia, Bwana, msimfunge mume wangu, hatia yote ya mume wangu iweke kwangu, na wakati hata 10 hujaiona, na umesikia kabisa huko nyumba ya pili kuna mwingine amejengewa nyumba, inakaaje hapo? Kwa hiyo sasa ndio maana tunajifunza leo kwamba mwanamke ni nuru, inapaswa ufanyaje? Uinuke. Sio unasikia mume wako amebaka unaanza hey, nakwambia shoga, si leo siku za mwezi 40 leo amefumwa. Yaani mume wako wa ndani unamtoa mwa. Daudi akamwambia Abigaili, na atukuzwe Mungu, Mungu wa Israeli, aliyekutuma leo kukutana nami. Naona? Kwa hiyo Daudi akaona hekima ya yule Abigaili. Akasema hii hekima amepata wapi? Ndio maana nikasemaje, huyu mwanamke mimi ninavyodhani alikuwa ni muombaji. Asingekuwa mcha Mungu, ehe, tuone na upumbavu wake. Yaani mimi mali yote mimi ndo nimetengeneza, mimi ndo nimeleta mapunda yote hayo na watu wote na mali zote, lakini bado anajibu ovyo. Inawezekana hata yeye ukweni alikuwa ananyima huyu. Kwa hiyo inawezekana angesema, angekuwa kama ni mpumbavu, angesema yeye na leo kimempata tumuone. Lakini hakufanya hivyo. Alikuwa anataka kuokoa familia yake. Ndivyo hivyo hata wewe, mume wako anakuletea deni ambalo ulijui na ameweka rehani nini nyumba yako, nyumba yenu ambayo mmejenga, tena wewe ndio umejenga sana sana mwanamke. Kwa hiyo hata hii tatizo lilivyokuja angeweza kusema tena, nenda akamwambia Daudi, huyu mwanaume amezidi, tena hizi mali zote mimi ndo nimechuma, yeye hajachuma chochote, hizo ndo tabia yake, si unaona hata nyie hawamsikilizi. Ndio wanawake wa leo. Wakati nyie wanawake mna nguvu. Yaani sentensi ndogo tu hii ikamlainisha Daudi. Haujui kwamba ukitoka ukaona mbona ile hati ya nyumba ndio inaondoka, alafu mume wangu kumbe amechukua milioni 100, si 800, si 100 ngapi, alafu hiyo hela mimi sijaiona, kwa hiyo amepeleka hapo. Unaanza kukunjana sasa bila mfight kwa ajili ya nyumba, mnaanza kukunjana, ile milioni 100 amepeleka wapi?